Mambo vipi mwana michezo, heri ya sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Mimi naitwa Latifa Anafi, niko na Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo. Leo niko maeneo ya Sinza Mori, nyumbani kwa mmoja wa watu ambao ni maarufu sana lakini ni mahodari kweli kweli, na niko ya nyuma ya gari. Sio gari langu, ni gari la huyo ambaye nakwenda kuzungumza naye. Anaitwa Ally Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, yuko kwenye hili gari. Nataka kuzungumza naye mengi kweli kweli ambayo wewe mwanamichezo unatamani kuyafahamu. Nikwambie habari za Silent Ocean, simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mzigo wako unakuwa umefika. Lakini pia ninazo habari za K4S Security, mabingwa kwelikweli wa ulinzi nchini Tanzania. Pale Instagram pia wanapatikana kwa jina moja la K4S Security. Bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama, mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Nenda nikazungumze na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Bwana Ally Kamwe, yuko mbele huku. Ally Kamwe, habari?
Safi, niambie mama.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa. Mwenyezi Mungu anasaidia bwana.
Mitaa yako ya kujidai
Niko mitaa ya kujidai. Wapi? Mwambie watu ni wapi hapa?
hapa panaitwa Sinza Mori kama sikosei.
Sinza Mori, mitaa yetu ya kujidai.
Gari kali nini?
Alhamdulillah. Tuendelee maisha juu.
Mashallah. Sawa, semaji, tuambie maandalizi ya klabu ya Young Africans kuelekea kuvaana na Mtibwa Sugar siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni mkesha wa mwaka mpya.
Maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Leo tumekuwa na training asubuhi, na baada ya training vijana watapata lunch kabisa pale Avic. Alafu mchana inshallah tutaanza safari kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Tutafikia Morogoro mjini, alafu siku ya mchezo kwa maana ya Jumamosi Disemba 31 tutaondoka asubuhi kutoka pale Morogoro mjini kuelekea Manungu kwa ajili ya kuwakabili Mtibwa Sugar kwenye mchezo huo.
Safari hii itajumuisha wachezaji wangapi na kina nani ambao watakuwa wamekosekana?
Ripoti kamili tutaitoa kwenye platform zetu, kwenye application muda ambako safari itaanza, tutapandisha hiyo taarifa na naamini nyinyi pia mtaiona, mtaweza kuhabarisha zaidi umma.
Tunataka kufahamu pia maendeleo ya Dennis Nkane. Zipo taarifa ambazo tumeziona kwamba atakuwa nje kwa muda fulani. Sababu kuu ni majeraha ambayo aliyapata, lakini pia kubwa zaidi ikiwa ni nini?
Nkane aliumia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union na kwa mujibu wa ripoti ya daktari alipata shida kwenye mfupa ambao unamsaidia nyonga kuweza kukunja vizuri. Kwa hiyo hiyo shida baada ya kufanyia vipimo imeonyesha atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha wiki 6. Atakuwa wiki 4 yuko mbali kabisa na uwanja, lakini wiki 2 za mwisho ina maana ataanza mazoezi mepesi kwa ajili ya madaktari kuangalia maendeleo yake kabla hajarejea moja kwa moja kwenye mazoezi pamoja na timu. Kwa hiyo sisi kama Young Africans tunamtakia pole Dennis Nkane na tunamwombea apone haraka aweze kurejea kwenye majukumu yake ya kuwatumikia wananchi.
Sawa, tumeshuhudia mchezo uliopita wa Mtibwa Sugar walipoteza kwa IF kwa jumla magoli 3-1. Young Africans imetoka kushinda kwenye mchezo mkubwa wa Dabi kwa jumla magoli 3-2. Unawaambia nini wananchi?
Ni mchezo mgumu. Mtibwa haijawahi kuwa timu nyepesi. Manungu Complex hapajawahi kuwa pia mahala rahisi kwa timu kwenda kuchukua alama tatu. Ni mchezo mgumu, kwa hiyo tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri na tunaamini inshallah kwa quality ambayo tuko nayo, maandalizi, technical bench yetu, wachezaji watapambana kuhakikisha mashabiki wa Yanga na wanachama wetu wanaofunga mwaka 2022 kwa furaha na tunaingia 2023 kwa kishindo. Tukishinda mchezo huo maana yake tunakuwa tumeshakata mechi 19 za ligi msimu huu, kwa hiyo tutaingia mwaka 2023 tukiwa na michezo 11 tu ya mwisho ya msimu. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kuhakikisha tunachukua alama tatu ili tuweze kuingia 23 kwa nguvu.
Sawa, nimepitia mtaani kusanya maoni ya watu kuhusiana na Young Africans kuongoza msimamo wa ligi kuu pale kwa tofauti ya alama 6 na ambaye anafuatia. Wengi wakisema kwamba wengine Young Africans wamemaliza, wengine wakisema kwamba watakuja watateleza na wengine wakakaa katika nafasi. Unazungumzia nini Young Africans kuongoza kwa tofauti ya alama 6 na yule ambaye anamfuatia kwa maana ya Simba?
Ligi bado mapema sana. Naweza kuambia michezo iliyobakia sasa hivi ni michezo 12. Michezo 12 kwa point 3-3 Zungumzia pointi ngapi hizo? 36 eh? Kwa hiyo unaweza kugundua kama tumemwacha pointi 6, maana yake tuna michezo 36, mingine pointi zingine 36 imebakia. Kwa hiyo anaweza akatufikia wakati wote na akaweza kuongoza ligi yeye kwa tofauti kubwa ya pointi. Sisi focus yetu ni kwenye kushinda michezo yetu. Haijafika hatua ya kuanza kuangalia tumepishana na nani hapa chini. Focus yetu ni kuchukua alama tatu, tuendelee kuwa juu zaidi, tuendelee kushikilia pale kwenye kilele cha msimamo ili nitapofika mwisho sasa baada ya michezo miwili mitatu tutakuwa tunaangalia gap kama pointi ngapi bado, pointi ngapi bado, ndio tunajipa asilimia ya ubingwa. Lakini sasa hivi mapema sana. Taja baada ya mechi na dabi ile ya Dar es Salaam, wana Azam wamejitoa kwenye mbio za ubingwa. Zile ni mind game tu. Sisi kama Yanga hatuwezi kuamini hilo jambo. Sisi tunaendelea kushindana Tumewashtukia kwamba wanataka kujifanya wapo, kumbe wapo.
Mmewashtukia.
Kwa hiyo sisi tunaendelea ku focus na concentration yetu kuchukua alama tatu. Mtu akituambia amejitoa kwenye mbio za ubingwa, maana yake anatengenezea mazingira sisi tuanze kujiachia achia tukijua tumerelax. Ngoma bado ngumu, ngoma bado mbichi, na Young Africans inapambana kwenye kila mchezo kuchukua alama tatu ili tujiweke vizuri kwenye mbio za ubingwa msimu huu.
Klabu ya Young Africans ikituma maombi ya kupata sajili za wachezaji wawili kutoka Azam FC, James Akaminko pamoja na Kipre Junior. Ikoje pia?
Ni kweli sio jambo la kificho. Young Africans ni timu ambayo ina viongozi wenye uzoefu, viongozi ambao wanajua football, wana hiyo exposure na wanaelewa taratibu na kanuni za mchezo wa football hasa inapoitwa jambo la usajili. Tumetuma maombi rasmi kwa Azam Football Club tukihitaji huduma za wachezaji wawili kwa maana ya James Akaminko na Kipre Junior. Sisi Yanga tunafahamu Kipre na James ni wachezaji ambao wako na mkataba na Azam FC na hawajabakisha miezi 6, kwa hiyo tusingeweza kuzungumza direct na wachezaji. Tumekwenda direct kwa wanaomiliki mchezaji, watuambie thamani ya hawa wachezaji, mikataba yao. Baada ya hapo tutakwenda kuzungumza na wachezaji hawa wawili na tutawaambia kabisa ukweli kwamba ili historia yako ya mpira Tanzania ikamilike lazima uvae jezi ya Yanga. Hauwezi.
Mtawaambia kina Kipre pamoja na James Akaminko.
Azam akishaturuhusu bwana, dili yao ni hii, sisi tuka accept hiyo dili, tutakwenda kuzungumza na James. Na kimsingi James Akaminko bwana, kwa quality yake anatakiwa acheze michuano mikubwa. James Akaminko anatakiwa achanganyike na wachezaji wakubwa.
Michuano ile ya kimataifa.
Funga macho fumbua, Lydia Ucho, James Akaminko. Kuna Sure Boys, unamwona Aziz Ki, unamwona Faisal Abdallah. Unajua hiyo timu ni timu ya kafu hiyo ndugu yangu. Mchezaji kama yule kiukweli kabisa anatakiwa acheze Yanga. Na Tanzania wote nafikiri wanataka hilo jambo litimie. Kwa hiyo sisi tunataka tuwasaidie pia furaha ya Tanzania wengine. Mchezaji mkubwa kama yule tumtoe aje aunganike na wachezaji wakubwa wenzake huko.
Kwa hiyo majibu tayari yamefika au bado haya?
Majibu wameyarejesha, na haya majibu wamerejesha nafikiri sisi hapo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, kwa mimi sipo kwenye position ya kuyasemea. Afisa habari wa Azam, bwana kaimu afisa habari ambaye pia naye hajui hatima yake, bwana Ibwe. Maana tuliambiwa ni miezi mitatu na sisi tumefuatilia Zaka muda wake una Januari 5 nafikiri. Tarehe 5 kama sikosei, Zaka adhabu yake itakuwa imeisha, Zaka atarudi rasmi kambini, alafu yule bwana mshike mshike atarudi kwenye shughuli zake.
Imebaki kama wiki.
Atarudi kutangaza magoli ya Mayele. Sababu sasa hivi kidogo kama anaanza kujisahau. Kwa hiyo utamrudisha kwenye shughuli zake za msingi. Babu Kipao yeye pale atoki pale. Kimsingi pale bwana Zaka hachomoki. Na dalili ya kuchomoka hana. Mtu kama anaweza kuandika makala 8000, mechi moja akaandika makala 8000, huyo mtu kazi hawezi kuiacha huyo.
Niliona wewe post yako sasa kama makala zimepungua.
Tatu nyingi. Tatu nyingi. Wewe geuze chapati afu weka na supu pembeni. Ndio ujue Azam muumiaje. Tatu nyingi bwana. Makala lazima zipungue. Kwa hiyo yule afisa habari kaimu yule alisema kwamba majibu yametoka, wametogea siku 7. Nimechukua kauli yake, lakini barua ile ambayo kwa mtendaji mkuu mimi sijaiona. Pengine kwa majibu amesema tuwape siku 7. Wanafanya tathmini. Unajua lazima wafanye tathmini. Kwa hiyo acha waangalie, watuambie. Sisi watu wako polini kule. Wanasubiri tu bela itajwe.
Wanawinda.
Watu wawindaji wako polini wanawinda huko.
Watajie porini wapi? Yaani wasije kujua tu porini.
Si wanaonekana? Wewe president unamjua alipo huko. Yuko polini huko, analindwa huko, anakula simba huko.
Zile picha zile za mabunduki bunduki.
Anaua simba tu huko. Simba huko, simba unaua afu unakata mkia yake unaula ule. Rais anakula kula mkia ya simba kule mingi tu anakula kula kule. Kwa hiyo akirudi za bei kishaambiwa jambo linamalizika. James Akaminko anakuwa mwananchi.
Na Kipre Junior.
Kipre Junior, yes.
Wananchi mna balaa. Huko Instagram ni kama semaji unawakera sana.
Alafu haya makolo sijui wakoje haya makolo.
Nimeona comment moja ya kolo mmoja ananiambia, "Ah bana wewe bana wewe, ulivyokuwa Azam bwana, sasa hivi ulivyokuwa Yanga, yani da, yani tofauti kabisa, yani sisi hatujakuzoea hivyo." Hey! Mimi nataka mazoea na makolo mimi. Yaani tena niwaambie live kupitia Mpenja TV. Mimi sitaki mazoea na makolo bwana.
Utaki.
Ehe, mimi wananchi wananipenda, wananchi wananielewa kijana wao, wananisupport kwenye kazi yangu, inatosha. Sitaki mazoea na kolo yoyote. Mimi sipo Yanga kumfurahisha kolo yoyote yule. Nipo Yanga kuwafurahisha na kuwapa raha wananchi.
Mpewe ulinzi.
Ehe, tuna possess mpaka sasa hizi possession kwenye mitandao ni 70-30.
Kwa upande mwingine.
Wote 30 hao wengine Mtibwa, Ruvu, Simba, Kagera ndo wana 30. Sisi 70 wananchi tumekamata. Tuko watu watatu shehe, tunapiga kulia na kushoto. Tena wanne, mimi natia pale midfielder juu. Haji Manara ipo pembeni hapo, Prive yuko pembeni hapo, kijana wetu Abdul ipo nyuma hapo. Wanatokaje sasa hapa?
Namaliza.
Tumekamata mitandao yote, yote tumekamata sasa hivi. Yanga ina, yani Yanga mitandao tumekamata. Sisi tupo level nyingine ndugu yangu.
Sawa.
Hello Tanzania, kwa mahitaji ya vifaa vya michezo, karibuni Merere Sportswear.
Hivi unayo habari kwamba wewe unayo stahiki yako kubwa na ya msingi kabisa? Njoo nikuhabarishe. Yes, stahiki yako ni kupendeza kwenye kile ambacho unakiamini. Hapa Merere Sportswear Kariakoo tunavyo vitu vingi ambavyo vitakufanya wewe upendeze. Cha kwanza ni jezi. Yes, ile jezi ya timu yako pendwa kabisa ambayo unaikubali. Zipo za home and away, kwa maana za nyumbani na za ugenini. Haijatosha, zipo jezi tofauti tofauti za taifa na za club. Sio hivyo tu, hicho ni cha mtoto, hiyo ni 9. 10, tunayo mipira mikali kabisa original. Ewe mwanamichezo ambaye unahitaji kununua mpira, hautapotea ukija hapa Merere Sportswear. Lakini kubwa zaidi ni kwamba zipo jezi za set. Unahitaji kuanzisha timu yako na hauna jezi, basi hapa tunakupa jezi ya timu yako pendwa kwa ile rangi ambayo unahitaji. Hatujakuwa kwenye football pekee, zipo jezi za basketball ambazo zinakufaa ewe ambao unafurahi na unaupenda mchezo wa basketball ama kikapu. Sisi tunakupa kile ambacho unakistahili. Karibu Kariakoo, mtaa wa Mafia jirani ama mkabala na jengo la TTCL, tukuhudumie, kwani tuko vizuri na tumejizatiti. Tuna print pia jezi, tukikuzia tunaandika jina ambalo unalihitaji, la kwako, la mpenzi wako, ama la mchezaji pendwa ambaye unahisi tukiandika hapo mambo yatakuwa bulbul.
Hapa tuna jezi za vilabu, jezi za mataifa, jezi za seti zenye ubora wa kuchezea ligi kuu ya Tanzania. Tunazo jezi za mpira wa kikapu, yani basketball. Karibuni sana Merere Sportswear.
Oh, in! Wow.